Hey! Wacha we. Niwekele nyimbo yangu ile. Taarabu ya Ashura Machupa za kijani. Yeah, nataka kwenda kumtunza shoga yangu. Kijana mwenzenu mumpe pole huyo, ataumia. Anahangaika kama Sadiki chizi kimwi atalivaa. MC Mina we, nakubali sana kazi yako. Wewe jamani, la sio raha. Amepata hajapata? Hey, mwoneni kwanza.
Wewe. Wewe vipi? Wewe uko sawa kweli wewe? Wewe si saa ngapi unakaa unawezeka kijinga jinga tu hapa? Umeona madhara mashughuli yako unayokwenda kila siku. Yaani unaacha kukaa kuota vitu vya msingi unaanza kuota hata ujinga hapa. Wewe vipi wewe?
Najitahidi niyafiche nani, mwili unakonda yananiumbua, sikujua
Yaani hapa nimechoma.
wangu ungenisumbua.
Nimechoma.
Siri ya nyumba ndani, mpita njia hapaswi kujua, umeweka hadharani, yani ni wengine kujua, vidonda bado sishonwa, daktari wakunponya.
Maisha gani?
Najitahidi niyafiche nani, mwili unakonda yananiumbua, sikujua kwani udhaifu wangu ungenisumbua. Siri ya nyumba ndani, mpita njia hapaswi kujua.
Ema, kaa hapa kwanza. Usijali, sogea tu hapo. Usiniogope. Hebu tuongee kirafiki. Chukulia kama unaongea na rafiki yako tu. Hivi ingetokea wewe ndio ungekuwa mwanaume, situation ninayoipitia mimi hapa ndani. Japokuwa tu kwa nje unaona picha, lakini kuna vitu unavijua sababu wewe sio mtoto mdogo. Hivi ingekukata kiasi gani? Ungechukuliaje?
Lakini kaka, ilo swali ni gumu.
Maisha naishi na mke wangu unafahamu vizuri hapa ndani. Na unamjua vizuri sana. Sana tunamjua Hairati. Imagine wewe ndio ungekuwa mwanaume na mke wako ana tabia kama hizo unazoziona. Ungemweka kwenye kundi gani? Hebu jaribu kuongea chochote. Yaani maana mimi nakaa nafikiria nakosa majibu. Najiona labda mimi ni mvivu wa kufikiri. Nataka nione wewe kitu gani ambacho ungekiwaza. Natamani muda mwingine nikirudi kazini mapema nikae na mke wangu, tupange maisha, tuzungumze, faraja itawale ndani ya nyumba, lakini nakosa. Hana muda kukaa na mimi. Muda wote kwenye shughuli, ratiba zote anazo yeye. Mara Kiembe Mbuzi, mara Chanika, mara Buza, mara wapi. Yaani kila siku yeye mashughuli. Kila siku mke wangu yeye mashughuli. Nimezungumza mpaka mishipa inaniuma ninavyokuambia, kichwa kinaniuma sasa hivi kwa kuzungumza tu neno moja kila siku. Niambie wewe ungekuwa mwanaume ungefanyaje?
Kusema ukweli, mimi ningejisikia vibaya, na pia kila siku asubuhi anavyotoka, ningejisikia vibaya pia.
Ungejisikia vibaya. Basi hivyo ambavyo wewe ungejisikia ndivyo ninavyojisikia mimi mara 10,000. Sio tu kujisikia vibaya, yaani najisikia sometimes mpaka kichefuchefu kwa tabia zake chafu anazozifanya. Lakini Herati, hebu naomba nikwambie kitu.
Bosi, samahani, mimi naenda kuosha vyombo.
Wewe vipi? Mbona unajisimamisha hapo kama sanamu? Njoo ucheze hapa.
Dada, mimi siwezi kucheza.
Mbona mimi siwezi kucheza? Yaani sisi hapa tunacheza, watu wazima ndio sasa tunacheza, wewe umejisimamisha tu hapo unatazama tu kama vikatuni hivi. Haya, njoo ucheze hapa. Njoo ucheze nimesema. Sasa usipocheza leo hapa auli. Hivi wewe, mimi nitakwambia ucheze ujue hapo. Mbona mambo ya hovyo? Wewe umekaa shamba shamba tu, usiletee hapa kwa kijijini hapa. Watu na vibe zetu hapa mjisimamisha hapo kama sanamu. Cheza, nilipokuambia ucheze kucheza ujue hapo.
Unamchelewesha wewe unaicheza pangalia na kujifanya aliwezi kucheza. Na nini hasa wewe?
Huyu mshamba. Muone. Hivi mama huyu mtu vipi huyu? Anatuletea shida zetu za kishamba.
Achana naye mshamba wa kijijini huyo.
Yaani mpaka amenikata mudi yote imeisha kucheza. Yaani kajisimamisha kama mzigo.
Kwanza tuangalia sisi hapa kama sanamu.
Wewe hata mambo ya kishamba changamka hapa mjini mama. Jamani, yaani nimechoka hili zoba. Lione kali sukule. Halo. Mimi niko poa shoga yangu. Wewe mbona asubuhi asubuhi namna hiyo? We Mwantumu, unasemaje? Wewe usiniambie shoga yangu nakuja sasa hivi. Hey.
Wewe unaenda?
Yaani hapo mmangu ninapokuambia shoga yangu Mwantumu anaolewa. Nimepigwa simu na Sharifa, inabidi twende huko kwenye shughuli niwahi nikachambue mchele.
Mke wangu, yaani ndio asubuhi asubuhi tu nakurupuka kitandani unaenda kwenye mashughuli. Asubuhi kweli?
Mume wangu yaani hapo nimepigwa simu na Sharifa sasa hivi Mwantumu shoga yetu leo anaolewa. Yaani hapo unavyoniongelesha unanichelewesha kabisa hata sikuelewi. Hapa inabidi tuwahi huko tukachambue mchele.
Haya, mimi ataniandaa nani hapa kwenda kazini? Naona umekurupuka tu hapo nawaza shughuli.
Mume wangu dada kazi yupo, mimi naondoka hapa.
Pia mke wangu anajitambua kweli?
Mume wangu tokea baadaye unanichelewesha bana.
Hii ngumu kumeza. Hii ngumu kumeza. Yaani mtu ajui umeamkaje, ajui hivi, yani. Okay, sawa, subiri sasa. Subiri. Huyu nikimchekea atanipanda kichwani. Wallahi atanipanda kichwani. Kama kuongea nimeshaongea sana. Nimeongea sana, nimeongea. Sasa nimechoka. Ngoja sana mimi niandae mashambulizi. Hii haikubariki. Kuniacha asubuhi mimi kitandani peke yangu hapa. Hivi mwanamke si nikaongea sana.